Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Leo katika darasa la leo nitazungumzia au kufafanua jinsi ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa kwa ajili ya kuondosha uchawi ndani ya nyumba, kwa ile nyumba ambayo haingiliki, kwa ile nyumba ambayo ina vitimbi vya kichawi. Nyumba ambayo ina vitimbi vya kichawi, ina ghasia za kila namna, watu hawalali usiku, mtu akilala usiku na akiamka asubuhi anakuta amenyolewa, mara amekatwa sijui kucha, mara amechukuliwa sijui nguo. Nyumba inakuwa na misukosuko ya kila namna ambayo inayotokana na masuala mazima ya uchawi. Sasa hii dawa itakuwa ni maalumu kwa ajili ya kuweza kuua uchawi wowote ndani ya nyumba. Nyumba ile ambayo unaona ina mazonge ya kila namna, ina matatizo ya kila namna. Matatizo haya yanatokana na vitimbi vya majini wa kishetani pamoja na uchawi wa kibinadamu. Hii dawa ni kiboko ya matatizo ya namna hiyo. Cha kuzingatia na cha kufanya, fuatiza vile ambavyo mimi nitakavyokuwa nimekupa maelekezo au jinsi ambavyo mimi nitakavyokuwa nimekuelekeza kwa wewe kuweza kuitengeneza hii dawa. Kuna vitu takriban kama vinne hivi ambavyo unatakiwa wewe uweze kuviandaa. Hivi vitu vinne ndivyo vinavyoweza kutengeneza ukamilifu wa dawa yako hii ya kuweza kuangamiza uchawi ndani ya nyumba. Kitu cha kwanza kabisa, tafuta mafuta ya kondoo. Kitu cha kwanza kabisa basi, tafuta mafuta ya kondoo. Tafuta mafuta ya kondoo. Na haya mafuta ya kondoo uhakikishe ni mafuta ambayo ni asili, bado mazuri kabisa, ambayo hayajachakuchuliwa na kitu cha namna yoyote, bi maana hawajafanya mchanganyiko wa kitu chochote. Yawe ni mafuta ambayo ni original, mafuta ya kondoo. Kitu cha pili napo, baada ya kuandaa mafuta ya kondoo, sasa andaa na kiapo. Hichi kiapo ni dawa. Andaa na dawa ambayo inaitwa kiapo, kwa lugha ya pwani wanasema mwavi. Ila kwa wale ambao wako maeneo ya Tabora, Katavi, Shinyanga, Mwanza na Kigoma, tumieni kiapo cha ukanda wa huko. Hata kwa wale ambao wako Dar es Salaam, wako jirani, wako Dar es Salaam, Tanga, kama mnaweza agizeni hii dawa ambayo inaitwa kiapo katika mkoa wa Kigoma au Tabora. Ndio kiapo kizuri kwa ajili ya kuua uchawi, bi maana tunaita kishinda wachawi. Tafuta hii dawa, alafu kishapata hii dawa, tafuta dawa nyingine ambayo inaitwa kivumbasi, dawa ambayo inaitwa kivumbasi. Sasa katika kivumbasi hiki utachukua kivumbasi ambacho ni kibichi mathalani, ambapo utachukua kivumbasi kama kawaida, bi maana tunaenda kukichuma, ila kukianikia kwake usianikie nje, anika katika mazingira ya ndani, bi maana anikia katika kimvuli, kikaukie ndani. Chukua kama ni porini, kichukua kivumbasi. Baada ya kuchukua kivumbasi, leta nyumbani, kianikie ndani. Baada ya kianikia ndani, kikishakauka utakihifadhi kwa ajili ya utengenezaji wa hii dawa. Kikishakauka utakihifadhi kwa ajili ya utengenezaji wa hii dawa. Hichi ni kitu cha tatu. Kitu kingine ambacho ni cha nne, utaandaa na pembe la ng'ombe. Utaandaa na pembe la ng'ombe. Hivi ni vitu vinne. Kitu cha kwanza nimekwambia tafuta mafuta ya kondoo. Kitu cha pili nimekwambia tafuta dawa inaitwa kiapo au mwavi. Kitu cha tatu nimekwambia tafuta kivumbasi kilichokaukia ndani, na kitu kingine ambacho ni cha nne, tafuta na pembe la ng'ombe. Sasa ukishaviandaa hivi vitu, utachokifanya utachukua mafuta yako ambayo ni mafuta ya kondoo, utachukua pamoja na unga wa kiapo au unga wa mwavi, utachanganya na mafuta ya kondoo, utachukua na kile kivumbasi ambacho ulichokichuma na ukakianikia ndani, nacho utakichanganya na mafuta ya kondoo pamoja na unga wa kiapo au unga wa mwavi. Ukishavichanganya hivi vitu vyote vitatu, utakachokifanya sasa, utachukua pembe la ng'ombe. Lile pembe la ng'ombe usilitumie lote lile zima, kwa sababu litakuwa ni kubwa. Utakata huku sehemu ya ncha, utakata huku sehemu ya ncha, upate kaurefu kama ka hapa na hapa, kaurefu kadogo tu, bi maana utatumia ile sehemu ya ncha. Sasa hivi vitu vyako utavisindika sasa katika pembe lako la ng'ombe, bi maana kwa kuingiza alafu vikae ndani ya ile ncha. Kwa hiyo utakata kwenye pembe ile la ng'ombe, utakata kiasi kidogo tu, lile lote kubwa utaliachana nalo. Utachukua hichi kidogo tu ambacho ni kifupi, iwe size kama pembe la mbuzi, iwe size kama pembe la mbuzi. Ukate kidogo tu, size yake iwe kama Pembe la mbuzi. Baada ya hivyo sasa utachukua vitu vyako vyote hivi vitatu, utachanganya kwa pamoja, ambayo ni mafuta ya kondoo, dawa ambayo inaitwa kiapo au mwavi pamoja na kivumbasi. Utavisindika au utaviweka ndani ya hilo pembe. Ukishaviweka ndani ya hilo pembe, utaandaa moto mkali ndani ya nyumba ambayo unayohisi ina mazonge ya kichawi. Ila hii dawa utaifanya usiku. Sawa, utaifanya usiku utakapohisi kwamba hii nyumba ina matatizo ya kichawi, hii nyumba ina mazonge, kwamba kuna mtu labda anatamani nyumba yake aiuze lakini haiuziki, labda nyumba ameleta wapangaji watu wakae, mara kwa mara wapangaji hawakai, wanahama. Sasa utakapotengeneza hii dawa, uhakikishe sasa unaifanya usiku katika hiyo nyumba ambayo ina mazonge ya kichawi na matatizo ya kichawi. Utaandaa moto wako mkali. Sawa, utaandaa moto wako mkali. Baada ya kuandaa moto wako mkali, sasa ule moto utauweka ndani ya chungu kikubwa. Utachukua kama chungu kikubwa kama cha namna hivi, alafu kisha utachukua chungu kikubwa. Ukishachukua chungu kikubwa, utamimina mkaa wako ule ambao unaowaka, tena huo umewaka kwa kiasi kikubwa. Kisha chukua lile pembe lako liweke ndani ya huo mkaa ambao uko ndani ya chungu, kwa manuizi, kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya uchawi ndani ya nyumba. Na kuhakikishia hata kama kutakuwa na uchawi wa namna gani, utakufa kupitia hii dawa ambayo mimi nimekuelekeza. Uchome mpaka lile pembe lote liungue, liteketee, na dawa zile zote zilizomo ndani ya ile pembe liungue na liteketee. Na utanuia kwa manuizi, hey Mwenyezi Mungu, nakuomba, ninachoma dawa hii katika hii nyumba kwa ajili ya kuweza kuondosha uchawi wowote ulio katika hii nyumba, kama ni uchawi kutoka magharibi, kusini, kaskazini, mashariki, uteketee kama dawa hii ambavyo itakapoteketea katika huu moto. Matatizo yote leo kichawi, matatizo yote ya kichawi, matatizo ya majini yote yaondoke katika hii nyumba, yafe. Basi utanuiza. Baada ya kunuiza utaacha dawa yako ikiungua mpaka kuisha. Kishamaliza kuisha, sasa kile chungu ambacho ulichochomea hiyo dawa utakichukua, kisha utaenda kukivunja njia panda. Kile chungu ambacho kitakuwa kina makaa ndani ya moto pamoja na dawa yake utakichukua, kisha utaenda kukivunja njia panda kwa manuizi ya kuvunja ubaya wa nyumba ile ambayo wewe uliwafanyia kazi. Kwa leo mimi nimependa kuleta darasa hili kwa malengo na makusudio ya kuweza kuondosha uchawi wa matatizo katika nyumba, na kukumbusha kwa wewe ambaye unahitaji kutupa sapoti, basi waweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya manunuzi dhidi ya kuendesha chaneli yetu hii ya Dimmo TV. Ni wako Maalim Kombo, wabillahi tawfiq, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.